Somo anapaswa kulielewa la unyakuo na kufufuliwa wafu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Unyakuo ni kitu gani? Tukianza na unyakuo. Unyakuo ni tendo la ghafla. Tukisema kunyakua, kunyakua ni kuchukua kitu kwa ghafla. Kuchukua kitu kwa ghafla au kumtwaa mtu kwa ghafla bila kumwandaa, bila kumwambia jiandae sasa ndo nakuchukua. Anatwaliwa ghafla. Tukizungumza unyakuo ni kutwaliwa kwa ghafla. Kutwaliwa kwa ghafla ndiko tunasema kunyakuliwa. Kunyakuliwa. Sasa tendo hili la unyakuo kama ambavyo tumesema ni tendo la ghafla, litakuwa yule anayekuja kunyakua ni Yesu Kristo. Anakuja kunyakua nini? Yesu Kristo ndiye anayekuja kutwaa kwa ghafla. Anakuja kutwaa kitu gani? Anakuja kulitwaa kanisa. Sawa? Kwa hiyo kumbe tunachokaa mimi na wewe leo tunakaa tunasubiria kutwaliwa. Sasa kanisa tumesema ni mtu aliyemwamini Bwana Yesu, sio majengo, sio vitu gani. Sawa? Tumesema kanisa ni mwili wa Kristo na sisi hapa ndio mwili wa Kristo. Biblia inatusema vizuri kwamba sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa mimi ni kiungo kimoja, wewe ni kingine na mwingine ni kingine. Kwa hiyo Yesu Kristo, kuna zamu ambavyo tunaishi hapa leo, tuna zamu ambayo tunasubiri Yesu Kristo aje kutunyakua, kututwaa kwa ghafla. Sawa? Sasa umeona wakati tunasubiri, kwa nini hasa Yesu anataka aje kututwaa kwa ghafla? Kwa sababu anataka kuja kututwaa ili tusiingie katika kipindi cha dhiki pamoja na dhiki kuu. Ndiyo lengo la msingi. Sawa? Kwa sababu asipotutwaa, asipotuchukua, na sisi tutaingia katika msimu wa dhiki, na sisi tutaingia katika msimu wa dhiki kuu, na sisi tutaenda kuteseka kama wale ambao hawajaokoka watakavyokuwa wanateseka. Kwa sasa inakuja zamu ambayo Yesu Kristo ameiandaa, ameiacha kwa ajili ya siku moja, wakati tusioujua, zamu tusiyoijua, aje kututwaa ili tuje kupisha huo msimu uchukue nafasi yake. Lakini sasa unaona mpaka Yesu Kristo anakuja kututwaa, kuna watu wengi mpaka hivi tunavyosema wameshakufa tayari. Walimwamini Yesu, wakamtumikia Yesu, wamekufa, tukaenda kuwazika makaburini. Sawa? Na kama Yesu atachelewa tena kuja, yamkini dakika moja hii tunayozungumza sasa, kuna watu wanakata roho huko mahospitalini. Sawa? Kuna watu wanapata ajali mara fulani sasa hivi wanakufa. Sawa? Kuna majanga fulani yanatokea hapa. Sisi tu hatuna picha yote ya dunia hapa. Mungu ndo anayo, anaona kila siku. Kuna watu wanaroga wenzao sasa hivi. Kuna watu wanatoa wenzao kafara sasa hivi. Kuna watu sasa hivi wako machimboni huko, mashimo tu yanaporomoka, wanafukiwa huko. Sawa? Kuna mara fulani kuna gharika zinapita huko, watu wanachukuliwa tu na maji wanakufa. Kuna vitu vingi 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 vinaendelea hapa hapa duniani. Kwa hiyo kuna watu wanakufa. Wengine ni wachungaji, wengine ni maaskofu, wengine ni Wakristo kanisani, wengine ni watenda dhambi tu, wengine kila mmoja kwa zamu yake. Kwa unaona sasa tunasema tukio la kunyakua linaendana na kufufua, kwa sababu kabla Yesu hajaja kuna watu huku nyuma wamekufa tayari na wanastahili kufufuliwa. Sawa? Yaani kama kuna watu hapa wanastahili kutwaliwa, kuna watu walishakufa kabla ya hii zamu ya kutwaliwa haijafika.
Nao inabidi pia watwaliwe. Sasa wanatwaliwaje? Inabidi wafufuliwe. Umeona? Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa unaona tunapata msingi wa kwanza thabiti ya kwamba katika imani yetu tuliyo nayo tuna kitu tunakisubiri. Yaani hatuko hapa duniani tunasubiri tupate hela, tujenge magorofa, tujenge nyumba, tufanye vitu gani, hivyo navyo tutavifanya. Lakini hatusubiri hivyo. Sawa? Na mtu ambaye ameokoka asipojifunza hiki tunachojifunza, watu wanahamisha mindset zao, wanahamisha mitazamo yao, wanahamisha mawazo yao, wanawekeza kwenye vitu, wanawekeza kwenye elimu, wanawekeza kwenye huduma. Yaani kuna mtu anaingia kwenye huduma anasahau ya kwamba iko siku nitakuja kutwaliwa. Anaachilia moyo wake na nguvu zake na kila kitu kwenye huduma. Kwa hiyo usimwambie lolote lile, cha msingi tu amemtumikia Mungu. Anaacha hata kumtumikia Mungu kwa utakatifu, ila cha msingi afanye nini? Amtumikie Mungu. Sawa? Ile mtazamo wa kuona ya kwamba niko stand. Umeona watu ambao huwa wanakaa makini wakiwa stand, hata akienda kula chakula kwenye mawazo yake anajua gari linaondoka saa ngapi. Na kama umewahi kusafiri na gari ambalo halieleweki linaondoka saa ngapi, unaweza ukaimagine ukitoka stendi ukale ng'ambo ya barabara ambavyo mawazo yako yanakuwa kule. Sawa? Haujui gari linaondoka saa ngapi, lakini ulishakata tiketi unasafiri. Kwa hiyo unakula, lakini akili zako haziko kwenye chakula bado. Akili zako ziko lisije likaondoka likaniacha. Sasa kwenye zamu tulionayo, kwenye msimu tulionao, watu wamesahau ya kwamba sisi hapa duniani tunamsubiri Yesu aje kututwaa. Kwa hiyo wakati namsubiri Yesu aje kunitwaa, basi sasa Yesu ameniambia utakuwa mchungaji wakati unanisubiri nije kukutwaa. Utakuwa injinia, utaajiriwa TANESCO wakati unasubiri nije kukutwaa. Utakuwa mfanyabiashara wakati unasubiri nije kukutwaa. Sasa umeona sasa hasemi nakuja lini kukutwaa. Dakika yoyote tunakuja kukutwaa. Sasa unaweza ukafikiri, unaonaje sasa huyu mtu? Yaani anaenda kazini lakini anawaza labda ndio leo atakuja. Anaombea wagonjwa huko anawaza labda Yesu ndio leo atakuja kunitwaa. Sawa. Anapambana kusajili kanisa, anajua labda hata usajili haujakamilika Yesu atakuja kunitoa. Sawa? Kwa unaona tahadhari kubwa inachukuliwa kwa sababu watu sasa wanatembea duniani wakiwa wanasubiri dakika nisiyojua, msimu nisiyoujua, Yesu Kristo atakuja kunitoa. Msimu huo unaweza ukawa ni wakati wa parapanda ya mwisho, au ninaweza nikalala usiku nikapitilizia usingizini. Watu watabaki wanasema alikuwa tu kijana, angalia sasa, kwa kweli shetani maonezi haya ndo alikuwa na maono, anasema 2025 kanisa hili lifike pazuri, lakini Bwana ndo amemtwaa. Sawa. Kuna kutwaliwa kwa mtu binafsi. Naenda kulala napitilizia usingizini, nimekufa. Nasafiri napata ajali, nimekufa. Nimeugua malaria, nimekufa. Peke yangu hapo, zamu yangu imeishia pale. Sawa. Hapana fursa kuhubiri tena, manake nitaenda kulipwa injili niliyohubiri nikiwa hai. Hapana fursa kufanya tena, nitaenda kulipwa nilichokifanya nikiwa hai. Umeona? Kwa unaona sasa Biblia inapotupa kwamba somo la kufufuliwa wafu ni kwa sababu kwamba nikifa leo sitafufuliwa leo. Ukifa leo haufufuliwi leo, utafufuliwa siku ya parapanda ya mwisho. Nitafufuliwa siku ya parapanda ya mwisho.
Nini? Kwa sababu ni zamu hii ya ufufuo, ni zamu hii ya unyakuo ambayo inabidi sisi wote twende, sisi wote tulionyakuliwa, sisi waliotangulia na sisi ambao tuko leo na ambao wanafuata baadaye, sisi wote inabidi tusimame siku moja mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kazi zetu zinapimwa. Kwa sababu unyakuo unapofanyika hapa, wakati huku kuna biashara inaendelea, huko mbinguni nako kuna vitu vingine vinaendelea. Watakatifu nao wanapewa taji zao kule. Kazi za kila mtu zinapimwa. Zamu hii ya miaka mingapi? 7 ya hapa duniani. Hii ni zamu ya miaka 7 mbinguni ya kuleta kazi yako uliyofanya. Ulifanya nini? Unaposoma Biblia inasema kila kazi ya mtu itapimwa. Ndio kipindi hiki sasa, miaka 7.5. Kazi ya kila mtu inapimwa. Ulifanya kitu gani ukiwa duniani? Mimi hapa mchungaji akanikataza, na kweli nilikuwa na wito kabisa, ila mchungaji akanipiga vita nikaacha. Sasa subiri pale. Haukuishi maisha ya dhambi, lakini Biblia inasema kazi ya kila mtu itapimwa kwenye moto. Ikiteketea hautaenda jehanamu ya moto, lakini una taji mbinguni. Na nimewafundisha watu taji sio kama yale wanavalishanaga siku ya graduation. Taji mbinguni ni utukufu. Taji mbinguni ni kukaa karibu na Yesu. Yaani unajikuta anasema kwa kazi aliyofanya anastahili kukaa hapa, Yesu yuko hapa na yeye akae pale. Sawa. Hatutafanana tukiwa mbinguni. Usifikiri tu mtu yuko busy kila siku anaumiza kichwa, nifanyeje kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nijengeje kanisa, niimarisheje ufalme, alafu huyu mtu anakufa aje kufanana na huyu ambaye anasubiri tu kanisani, siku moja anafundishwa neno afu anaondoka. Hawezi kuwa sawa hawa watu. Sawa? Wote wawili wameokoka lakini hawafanani. Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Principle iko hivyo hata duniani hapa unaona hatufanani. Kuna watu kabisa wako jirani tu na Rais Samia pale. Wako watu tu wanaweza akampigia rais kama vile anavyoongea na rafiki yake tu au mdogo wake au kaka yake. Lakini wewe kuongea na rais ni changamoto. Sawa? Hiyo formality iliyoko duniani ndio tutaikuta huko mbinguni. Wote tuko Tanzania lakini hatufanani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unaona sasa Biblia inasema inatufundisha kwenye kitabu cha Mathayo. Tuanze na Mathayo sura ya 24. Mathayo 24 tuanze kusoma mstari wa 32 twende mpaka 42. Ndio unaweza kusoma.
Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tazameni miti ya kondeni, na mtini, msitambue ya kuwa iko mashambani tayari. Nanyi tazama mnavyokuwa wenye hekima kuliko ndege. Nanyi nawaambia, msihangaike katika kila kitu wala katika mavazi. Tazameni nyasi za kondeni, jinsi zinavyokuwa. Lakini wala msihangaike mkasema, nini tutakavyokuwa, hata mkavaa nguo nyingi, wala mavazi pia wala viatu. Kwa maana kama vile vinavyostawi ndivyo vitakavyokuwa vitakuwa nyuma ya hayo. Kwa kuwa kama vile visivyokua, isipokuwa kabla ya gharika, watu walipokuwa wakila na kunywa, na kuoa na kuolewa, hata siku ikaja gharika, zikiwa zimekunywa na kula. Wasitambue hata gharika ikaja, ikawachukua wote, ndipo itakapokuwa kuanguka kwa Mwana wa Adamu. Wakati ule zikatwaliwa kutoka kwa kundi, mmoja atwaliwe, mmoja aachwe. Wanawake waliokuwa saba katika busati, mmoja atwaliwe, wengine waachwe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi ufalme wa
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa mtini jifunzeni mfano. Sawa? Yesu Kristo ukianza tu ukisoma sura yote ya 24 ya Mathayo, anazungumza na wanafunzi. Wanafunzi wakamchukua Yesu wakaanza kumwonyesha majengo ya hekalu, vile hekalu lilikuwa limejengwa kifahari, kithamani.
Yesu akawaambia, hapa halitasalia jiwe juu ya jiwe, haya yote yatabomolewa. Wanafunzi wakaona ni kitu ambacho si cha kawaida kwa sababu ya ule ujenzi kwa miaka 45. Yaani lile hekalu Yesu alikuwa analisemea alitasalia jiwe juu ya jiwe, lilikuwa limejengwa kwa miaka 45 na halijaisha. Sawa? Ujenzi ulikuwa unaendelea, shughuli zingine zilikuwa zinaendelea, lakini imechukua miaka 45. Sasa unaona Yesu ghafla anasema hapa alitasalia jiwe juu ya jiwe. Wanafunzi walipokuwa peke yao wakamwambia Yesu kwa siri, wakamuuliza, hebu tuambie haya mambo yatakuwa lini? Alafu dalili ya kuja kwako ni ipi? Sawa? Kwa sababu sasa wanajaribu kuona hiki kitu ni kama ni kigumu hivi, inawezekana? Yaani hili jengo litavunjwa vunjwaje? Yani wanajaribu kuwaza. Sasa wanauliza, hebu tuambie itakuwa kuwaje na itakuwa siku gani? Alafu dalili za kwamba hiyo siku sasa ndio hii ni zipi sasa hasa? Yesu akamwambia mtu asiwadanganye. Sawa? Kwanza kutatokea manabii wengi wa uongo. Watakuja watu watasema mimi ndiye Kristo, alafu watadanganya watu wengi. Sawa? Mtakuwa duniani mtasikia matetemeko, matetemeko baadhi ya sehemu. Hapo juu anasema kutatokea na matetemeko mahali mahali, baadhi ya sehemu. Sawa? Utasikia leo kumekuwa na tetemeko Kigoma, leo kumekuwa na tetemeko Marekani, leo kuna tetemeko Mbeya, kesho kuna tetemeko Mtwara, kesho kutwa kuna tetemeko Uchina, hivyo. Sawa? Anasema hivi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Sawa? Yesu Kristo badala ya Yesu kunyooka kusema itakuwa mwaka 2026, itakuwa mwaka 2075, itakuwa mwaka 2250, Yesu hakusema hivyo. Yesu akasema basi kwa mtini jifunzeni mfano. Wakati Yesu anasema mtini, sasa tumesema sisi hivi, mtini siku zile wakati Yesu anafundisha mtini ilikuwa ni mti tu wa kawaida. Leo tukisema mtini ndo watu wanaenda kutafuta dictionary. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu leo mitini haipo. Leo ni kama vile sisi mtu akatwambia basi kwa mparachichi jifunzeni mfano, wala uende hata kutafuta dictionary. Lakini kuna mtu anaishi mahali fulani, ukisema mparachichi inabidi akatafute dictionary ukoje ukoje. Kwa hiyo mtini ulikuwa ni mti tu ambao unatoa matunda kama mparachichi. Yesu asifiwe. Ukipandwa unakuwa kidogo, unaongezeka, baada ya muda unachanua maua, ukichanua maua unatoa matunda, yale matunda yanakomaa, alafu watu wanaenda kuvuna. Sasa kwamba anasema hivi, mnapoona mtini unatoa maua, mnaanza kusema karibia msimu wa mavuno umekaribia. Yakianza kukomaa, mnajua baada ya muda fulani tunaenda kuvuna. Sasa anasema hivyo hivyo, nimeshawaambia dalili. Sasa kazi yenu muwe mnatazama duniani. Sitaki kuambia kwamba itatokea siku fulani. Nataka kuambia hivi, manabii wa uongo watatokea duniani. Kwa hiyo mkae sasa, muwe mnatazama, muwe makini kutazama. Je, pana manabii wa uongo? Sawa. Muwe makini kuangalia sasa, watatokea watu watasema mimi ndimi Kristo. Sasa akitokea mtu pia muwe mnasema alishatangulia kusema. Atatokea mtu mmoja atasema mimi ndio Yesu. Anasema hivi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Je, upendo wa wengi umepoa? Tunafanya kazi ya kufananisha, kwa sababu ndio kazi aliyotupa sasa. Yeye hakutaka kutuambia siku fulani wakati fulani. Yeye ametuachia kibarua cha kufananisha. Tukae tuanze kufananisha. Sawa. Tukae tulichukue kanisa la kwanza, vile watu walikuwa wanampenda Mungu, Alafu tulifananishe na kanisa la sasa linavyompenda Mungu. Sawa? Tukae tulichukue kanisa la Matendo ya Mitume vile watu walivyokuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu, alafu uliingize ili kanisa la sasa kufa kwa ajili ya Yesu, ulione kama liko tayari. Kwa sababu kilichowafanya wale watu wawe tayari kufa kwa ajili ya Yesu ni upendo waliokuwa nao kwa Yesu. Hicho ndicho kilichowafanya wawe tayari kufa. Leo tukisema kufa kwa ajili ya Yesu, mtu ambaye anamfia Yesu anaonekana kama hamjui Mungu, anaonekana kama hana hekima, anaonekana kwamba hajajifunza vizuri maneno ya Mungu. Hata viongozi wa kidini watasema kwamba yule mtoto hajamjua Mungu, hajajifunza vizuri, hakupaswa kufanya vile. Kwani angewadanganya tu wale watu pale, alafu baadaye akaenda kutubu pale ulipo, singekuwa ni vizuri? Sio. Anasema basi sasa kwa mtini jifunzeni mfano. Kwa tunapoanza kujifunza habari za unyakuo na kufufuliwa kwa wafu, tunahitaji kujifunza dalili za unyakuo, kwa sababu hatujui unyakuo ni siku gani, kwa sababu hatujui kufufuliwa wafu ni siku gani. Nimesema tendo la unyakuo linaendana na kufufuliwa wafu. Kwa hiyo ni tendo ambalo litatokea sekunde hiyo hiyo moja. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunahitaji kuwa makini kusema hivi, kwa mfano hiki, kwa mfano kile, kwa mfano kile, kwa mfano kile, Biblia inasemaje? Sawa? Ili nipate nafasi ya kusema ule wakati umekaribia, ile zamu iko jirani zaidi. Sawa? Kama umeenda stendi, hauambiwi gari inaondoka saa ngapi. Ukisikia hodi inakusaidia kujua inawezekana ndo linaondoka sasa. Sawa? Unaanza tu kuangalia dalili dalili, mbona kama watu wanakimbia kimbia pale stendi, mbona kama watu wako busy busy, inawezekana ndo linataka kuondoka, sababu hujui linaondoka saa ngapi. Sawa? Ukijua saa 12 kamili, wewe kazi yako ni kuangalia saa, bado dakika 10, bado 5, bado 1, sasa ndo linaondoka. Hatujaambiwa saa 12 kamili. Na kama hatujaambiwa hivyo, Yesu anafundisha, anasema basi kwa mtini jifunzeni mfano, kwamba sasa kaeni, itazameni dunia. Anzeni kusoma neno, alafu itazameni dunia. Anzeni kusoma neno, alafu liangalieni kanisa. Kwa maana ya watazameni watu waliookoka, wanaishishije, wanaenendaje na wokovu wao. Leo kuna kizazi ambacho tunaishi, kila mmoja ana bidii ya kuurahisisha wokovu. Kila mtumishi wa Mungu, kila mtu anayesema ameokoka ana bidii ya kufanya wokovu ufananie vile ambavyo yeye anataka ufananie. Sawa? Watu hawana bidii, hata mafundisho hayana lengo la kuwaleta watu wamfananie Kristo. Mafundisho yanayofundishwa kanisani yana lengo la kuwafanya watu watosheke, waridhike, waseme tuko sawa. Leo akitokea mtu ameokoka alafu yuko kwenye msingi wa wale wazee wa zamani, anaonekana kama vile analeta imani potofu. Sawa. Imani gani hii? Iki dhambi, iki dhambi, yani kila kitu dhambi. Wigi dhambi, si kucha ndefu dhambi, sijui nini nini dhambi, sijui nini nini dhambi, sijui nini nini dhambi. Kizazi hiki watu watakuuliza, kizazi hiki. Sawa. Utakosa washirika wewe, fundisha mafundisho utakosa washirika. Sawa. Kwa nini? Anakuja na neno, anataka awafanye watu waifananie dunia, akijua atawapata wale watu waje. Sawa. Kwa nini akijua atawapata? Kwa sababu hata huyu mtu ambaye anasema ameitwa kwa ajili ya Kristo, hasa lengo si kwa ajili ya Kristo, lengo ni kwa ajili yake binafsi.
Tutajuaje kama huyu mtu anamtafuta mtu kwa ajili ya Kristo? Tutaona ana bidii ya kumfanya huyu mtu amfananie Kristo. Sawa? Sio kumfanya huyu mtu aifananie dunia au afananie matakwa yake huyu mtu. Unaona? Lengo sio watu kwamba Makunja anachukia kitu fulani basi na watu wote wachukie. Hilo sio lengo. Makunja anapenda kitu fulani na wote wapende, hiyo sio lengo. Lengo watu wapende anachopenda Mungu, watu wachukie anachochukia Mungu. Hilo ndio lengo. Lengo watu waseme kama Mungu anavyosema, waishi kama Mungu anavyoishi, waenende kama vile Biblia inasema hivi, mwenende kama unavyostahili wokovu wenu. Sawa? Sasa unaona kwenye kizazi tulicho nacho, zamani miaka tu ya 90 kurudi nyuma huko, miaka ngapi? Si kama pakuwa na udanganyifu. Udanganyifu ulikuwepo kwa sababu tunaosoma mpaka kwenye Biblia. Sawa? Walikuwepo watu, lakini tunapima kiwango. Sawa? Kiwango ambacho leo mtu anaposimama, anasimama katikati ya madhabahu, anasema habari ambazo ziko kinyume na Mungu, lakini watu wote wanapiga makofi. Walioko pale wote wanapiga makofi. Sawa? Na akitokea mtu anasema huyo sio Mungu, watu wote wanamshangaa, mpaka wale wanaosema wameokoka wanamshangaa. Upendo wa watu wengi umepoa. Hivi tunavyokaa tunajifunza. Anasema kwa mtini jifunzeni mfano, upendo wa wengi utapoa. Manake vile tunavyotazama mtini, tunatazama picha halisi ya kanisa. Liangalieni kanisa, muanze kujifunza kanisani. Angalia leo, yani leo ni jambo tu la kawaida. Binti, kijana wa kiume, yani wanakaa wanaoana bila utaratibu, wanaolewa huyu, kesho anamwacha yule, anaoa mwingine, alafu na huduma zinaendelea. Yani hayo matukio yote yanaendelea, alafu na watu wanaendelea kufanya nini? Kusimama madhabahuni na kuhudumu. Sawa? Ile hofu ya kumhofu Mungu. Zamani mtu alikuwa akitenda dhambi, akitenda mtu dhambi, akianguka dhambini, kanisa lote linalia. Zamani alikuwa anapenda watu. Lakini mchungaji akisimama akisema ninasikitika kutangaza fulani ametenda dhambi, kanisa lote linaangua kilio. Leo akitangaza mtu ametenda dhambi, mimi nilijua tu. Fulani, mimi nilijua. Yaani inaonekana ni tukio tu la kawaida. Na baada ya muda fulani yule mtu anarejeshwa tena, mchungaji anatangaza tena. Kwa kweli leo ninayo furaha kumtangaza AAA kwamba amevumilia miezi 6 yote toka tumtenge. Sawa? Kwa leo namrudisha tena, kanisa linapiga makofi. Baada ya miezi 2 anazini tena. Sio? Ni kama maigizo fulani hivi yanaendelea wapi? Kanisani. Kwamba miezi 6 ametenda dhambi, tunamkalisha kule nyuma miezi 6. Baada ya miezi 6 tunasema sasa amevumilia, arudi tena. Kumbe alikuwa anasubiri miezi 6. Hakupatana hata na Yesu. Yeye alijua utaratibu wa kanisa letu ni miezi mingapi? 6. Akakaa kiti cha nyuma miezi 6. Anasubiri ishi. Na walivyo smart, ikikaribia tu anamkumbusha mzee wa kanisa. Nikakwambia bado kidogo lakini hapo miezi 6. Sasa mmoja akakaa, walimtenga kanisani kwetu, alipokaa miezi 6 imeisha, akaenda kukumbushia. Jamani, fulani ameleta ombi. Anasema amekaa sana, miezi 6 imeisha. Anataka sasa arudishe. Mimi nikasema sasa huyu ndo tumpe 6 sasa kuanzia sasa hivi. Sawa? Alipomaliza hizi sasa ndo tumpe 6 sasa. Akasema huwezi kuwa mchungaji wewe. Wenzangu wananiambia huwezi kuwa mchungaji wewe. Sawa? Bwana Yesu libarikiwe. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kabla parapanda ya mwisho haijapigwa, kabla ufufuo hujaja, kanisa litafika kwenye nafasi fulani, litakuwa kabisa neutral. Sawa?
Wale watu walikuwa wanahubiri kweli ya Mungu watasizi. Watu yani wale uliokuwa unafikiri hata huyu naye. Sawa? Inakuja zamu, unakuja msimu ambao kanisa linakwenda kwenye nafasi ambayo kila mmoja anapata hofu. Mchungaji, mwinjilisti, mtume, nabii wanapata hofu. Tukitabiri ukweli hakuna atakayetupokea. Tukisema hii ni dhambi atatupiga mawe. Tukisema kanisa letu hiki sio sawa, hakuna atakayekuja kusali kanisani kwetu. Kwa nini? Kwa sababu shida sio watu kuja, shida upendo wa huyu mtu ambaye ameitwa kumtumikia Mungu umepoa. Sawa? Hampendi Mungu kwa sababu ukimpenda Mungu kuna kuja ile, yani inakuja kwamba kama nampenda Mungu alafu naujua moyo wa Mungu, siwezi kuspendi masaa yangu matatu ninampoteza mtu kwa jina la Mungu huyo huyo. Sawa? Nikimpenda Mungu nikajua moyo wa Mungu, manake nikifunga safari naenda kumtafutia Mungu mtu. Kwa hiyo ili nimpatie Mungu mtu, lazima nimwambie ukweli huyu mtu, sababu nikimdanganya sitampatia Mungu mtu na nitaumiza moyo wa Mungu. Lakini Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, watu kumpenda Mungu kutapoa. Watu watakuwa wanakuja kanisani wanatamani wafundishwe wanachokitaka, wanatamani wavae wanavyotaka kuvaa, alafu mchungaji akisimama naye alikomendi, this is the right way. Sawa? Mchungaji akifundisha kinyume na hapo, wanamuama kwenye hilo kanisa. Kwa nini? Hawampendi Mungu tena. Siku za mwisho. Yesu asifiwe. Hebu tusome hapo Timotheo ili ninaporudi huko iwe na wepesi. Timotheo, Roho anena waziwazi. Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza sura ya 4, anza mstari wa kwanza ukusoma.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho Mungu atajitumia wanadamu ili wapate kugeuka roho na mawazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviweka vipokee kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Sawa, tuishie hapo tena. Nenda Timotheo wa pili sura ya Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo.
Lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiojua za zinaa, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kupata suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, wakikana nguvu zake. Msivae kama.
Ishie. Wenye mfano wa utauwa huku akikana nguvu zake. Sawa? Anasema hivi, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Sasa siku za mwisho hizi sisi ndo tunaishi siku za mwisho. Sawa? Siku za mwisho zimeanza siku ya Pentekoste. Sawa? Yesu asifiwe. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, Yoeli anasema hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Wana wenu wa kike na wa kiume watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Alafu anapomaliza wakati wa Matendo ya Mitume sura ya 2, Roho Mtakatifu ameshuka, Petro anakoti kitabu cha Yoeli, anasema sisi hatujalewa, hizi ni siku za mwisho alizosema nani? Yoeli, ya kwamba Mungu atamimina roho yake. Kwa hiyo siku za mwisho zimeanza siku ya 50 baada ya Yesu kuondoka duniani. Sawa? Siku za mwisho, sio siku ya mwisho, siku za mwisho.
Ni nyinyi. Kwa kutoka ile siku ya 50 mpaka hivi tunaposimama leo, tunasimama siku za mwisho. Sasa Biblia inasema, lakini sasa ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwamba kutoka siku ile mpaka hivi tunasimama hapa tunazungumza, nyakati za hatari zipo. Sawa? Wako watu, Biblia inasema hivi, wana mfano wa utauwa lakini hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Wanaishi kwenye misingi tu ya kidini. Wanaishi tu kwenye kanuni tu na taratibu za kanisa. Kanisa letu linataka hivi, na ukisema nao hawakwambia habari za Mungu, watakwambia habari za kanisa lao. Sisi kanisani kwetu imeruhusiwa, sisi kanisani kwetu imekatazwa. Sio neno la Mungu linasemaje? Wanasema kanisa letu ni sawa, kanisa letu sio sawa. Kwa wanaishi maisha ya kufuata kanisa lao. Hawaishi maisha ya kufuata neno, wanaishi maisha ya kanisa lao. Wanaishi maisha ya dhehebu lao. Hii kwetu ni sawa, hii kwetu sio sawa. Kwa ukimwambia mtu hii ni dhambi, anakwambia hiyo ni kanisani kwenu. Hii sio dhambi, hiyo ni kanisani kwenu. Sisi kwetu ni dhambi. Sasa anasema siku za mwisho, kama tunajifunza kwa mtini, tunaanza